Alikuwa mganga. Si ulisema babangu alikuwa mganga?
Ni kweli.
Wewe ulikuwa unajua mzee.
Mulikutana lini mkiongea hiyo maneno? Juu mimi siwezi jua kama unajua
Video ziko hapa, video ziko hapa
Ha? Wewe ulikuwa unajua mzee.
yenye tunaweza kuonyesha akisema hizo maneno.
unajua
Alikuwa babangu, nilikuwa namjua juu alikuwa babangu. Si ulisema babangu alikuwa mganga?
na mko kuwa mnaelewana na yeye. Hata ni uendapo huyu ndiye alijua maana kifo cha babake. Juu babake hata wakati alikuwa mgonjwa alikuwa
Once again tumefika tena na yule ambaye tulikuwa tunaongoja amefika, ambaye ni Sam kama sijakosea, si ndio? Yes. Ehe, ndugu Sam, unafahamu aliyekaa kando yako?
Eh, namfahamu vizuri sana.
Ehe.
Si nilikwambia nilikuwa rafiki ya ndugu yake.
Okay.
Nilikuwa rafiki ya ndugu yake na namfahamu juu rafiki ya rafiki yako huyo ni rafiki yangu.
Kama yes.
Sasa huyo namfahamu vizuri sana.
Ehe. Yeye naye mnaelewana na yeye vizuri,
Ah, kabisa. Si unaona sio mlevi.
sio mlevi.
Ah, ako sawa.
So, unaona wachawi wanajulikana, wanajuana. Si
Ai,
kijana,
unajua huyu jamaa ni mchawi?
hey, Caleb,
nyamaza wakati mgeni ameishia.
Wanajuana.
Nyamaza.
Si unaona wanajuana?
Nyamaza.
Unawaita wachawi tena?
So meaning hizi matendo zote ulikuwa unanifanyia mlikuwa mnapanga na huyu.
Kijana, nyamaza wakati watu wana nyamaza, nyamaza, wewe ni
Mlikuwa mnapanga na huyu anko yangu.
Tulikuwa tunapanga na nani?
mtoto.
Wewe unajua ulizaliwa juzi tu hapa hivi sasa umemea ndevu na ndevu mbili na pembe, sasa unaona umefika.
Hey, sasa hey, mi swali yangu ni moja, hata si swali actually, ni kuendeleza tu kile ambacho tulikuwa tunaongea hapa. Huyu ndugu alikuwa siku ambayo title deed ilichomeka kwa mkono ya nani? Ya Caleb. Na Caleb hakuwa hata na kiberiti ama kitu yoyote. Kweli uongo?
Mimi nilimletea title deed. Venye walikuwa wameenda wakaita waganga, wakaita wachawi, alafu wakasema nimewanyang'anya shamba mara huo mara huo.
Yes.
Na mimi shamba hata sikuwa nimemnyang'anya. Ni ile tu nilikuwa nataka tu afanye nini? Nilikuwa nataka tu a take responsibility yake. Juu yeye alienda akapatia msichana wangu mimba. Sasa mimi nilikuwa nalea huyo mtoto na nini?
Unasikia hiyo maneno?
Ndio nikashika hiyo nini.
Kijana, nilisema ni wakati huu kijana alikuja hapa. Nasikia tabia yake. Na ndugu yangu akipea msichana wako mimba, wewe mchukulie hatua. Juu kijana huyu amesumbua sana.
Si walikuwa watu wazima?
Hiyo lazima le
Si hao ni watu wazima mimba.
Watu wazima hawajaolewa. Mimi sijawahi ona huyo msichana ndio ni kama hata kama yeye ndiye ako na hiyo title deed, sijawahi muona, hajawahi letwa hapa kwangu. Mimi ndio nimebaki na hao watoto na hawajawahi leta huyo msichana. Mimi nasikia tu maneno.
Nilisikia msichana wake alifanya jambo, huyu kijana akachanganikiwa,
Sasa hii tena ni kesi.
na obvious hawezi akatoa mahari, angetoa mahari wapi?
kisha akachukua the title deed.
Zenye hiyo nilikuwa nijua ashaharibu msichana wangu.
Meaning ulikuwa unachukua title deed ikae kama hari, kama mahari.
Sasa si hiyo ndo nilikuwa na tena on top of that msichana wangu ndo alikuwa anamlipia nyumba, hizo pesa zilikuwa zinatoka wapi?
Hey. Hey.
Hmm?
Kayo, nilikwambia wakati nilileta daktari.
Ehe.
Daktari aliniambia huyu mzee alifanya nini?
Yeah.
Alituma msichana wake kwangu.
Mhm.
Kumaanisha msichana wake akijua chenye alikuwa anafanya.
Akijua tu kitu anafanya. Yeah, nilisikia hiyo maneno.
Msichana wake si ati mimi alikuja kwangu juu ya mapenzi.
Yes.
Ni mzee huyu ndiye alimtuma. Na sasa kama ni yeye alimtuma na yeye ni rafiki ya huyu anko yangu, ni kama hii kitu alipanga.
Hiyo nilisikia.
Ndio maana nilikuwa nakwambia, nilikwambia hapo mwanzo, hiyo shamba ingine yenye anko anasema anajua.
Hata anko yako pia alikuwa. Lakini yani tunamwekana hata astuki.
Unaona hata astuki, kumaanisha hii ni kitu yenye walipa.
Sistuki, nastuka kimomoju, kijana huyu hawezi muamini.
Sasa ukimtoa suruali, nilikuwa nimemtuma mtoe suruali.
Utamwaminiaje? Hey, wacha maneno machafu. Huyu ni mtoto.
Yeye ni mtoto bado hata hafai kusikia hiyo maneno.
Huyu ni mtoto bado, hata vile
Caleb, kwani uko miaka ngapi?
Lakini ashaanza kunini
Shee. Ai, huyu ni mtoto kweli.
huyu ni mtoto. Mimi ndio nilikuwa nimebaki nao, sio mtoto kijana mkubwa, hata hajafikisha 25.
Okay.
Kwa hivyo hafai kusikia maneno hayo machafu machafu.
Hafai kusikia maneno ya suruali.
na anazifanya, afai kuzisikia na anazifanya.
Okay.
Unaona vile sasa wako hapa hivi.
Wewe
Mhm.
Washapanga, wanajua chenye wao wanapanga. Juu kama wanajua na wao wanaongea.
Hiyo tunaweza sema hivyo kweli.
Sasa utasema nini? Hata I just na wish tu Ruth angekuwa hapa.
Ndio ni marafiki sikatai, lakini mjomba anasema hata hajui msichana huyu ndugu.
Uncle,
Huyo ni daktari mgani?
daktari mwenye nilileta sio mganga, ni daktari, na tafadhali heshima tu ikuwe hapo.
Ni mganga.
Alisema huyu jamaa alituma msichana wake kwangu na dawa.
Jamaa ni nani? Hebu heshimu watu.
Si huyu mzee huyu rafiki yako huyu mchawi huyu.
Unaona huna hata heshima.
Sasa unaona at this age ameanza kutembea kwa waganga.
Ndugu ako na macho, Caleb ako na machungu, naweza muelewa kwa sababu ya title deed ilichomeka.
Wakati Yeye ndiye alichoma title deed. Sasa hiyo machungu yeye anajifanya, lakini mimi yeye, vile niko na hiyo machungu imeshinda hiyo yake. Juu kijana ni ukora ndiye inafanya hayo na hiyo machungu.
Okay.
Sasa anaona watoto wangu ama mimi naendelea vizuri, anataka awe kama hao, lakini wale ni watu wamesoma, wale ni wale ambao wako na discipline, sio kama huyu.
Exact.
Kuna wenye ni jeshi pia.
Heshima si utumwa. Jeshi huwezi enda kama uko na akili kama unaona venye amenyoa.
Hata maybe alichoma title deed juu ni lazy, akipatia hiyo shamba atalima.
Hiyo ndio maneno.
Lakini at least ulitoa suluhisho hiyo title deed. Ukasema mtu anaweza enda kwa lands afuatilie hadi wapate ona.
Hiyo hata wakienda bado watachukua na huyu, bado watachukua.
Sikia.
Hiyo sasa inafaa
Heri mimi nijitafutie pesa nifanye
Ni lazy.
tutafuata sheria.
hivyo, lakini sio wao.
Lazima
Kama ni kuwa involve, hapana.
Anajitafuta pesa, huyu kijana atajitafutia pesa wapi
Hiyo nitakataa.
tutapinga hiyo maneno.
wakati hata nyumba analipiwa? Hata nyumba analipiwa na msichana huyu.
Analipiwa na msichana
Atatafuta hiyo pesa wapi?
Bado
mdogo, sasa
Ni kijana
unalipiwa hiyo nyumba.
atatoa pesa wapi?
anapenda kulala fofofo, hajui kufanya kazi.
Kitambo mimi msichana wake ulisikia akisema sijui msichana wake sijui hapo akitestify wakati daktari alikuwa alisema ati msichana wake sijui ameoleka na mzungu fulani sijui huku Isili.
Mliachana na yeye. Yes, oh yeah.
Hadi nilishangaa.
Nimekumbuka.
So ni kama alimtoa huku akamleta mission kwangu, akuje nimalize, achukue shamba wakuje waende wagawe na huyu mchawi
Hawa ni wale wanataka
Kuna uhusiano na huyu jamaa?
mwenzake.
Huyu ni rafiki yangu.
Hakuna kitu yoyote zaidi ya hapo.
Kuna kitu yoyote.
Na nikuulize, umae jua huyu rafiki wako huyu amekuwa akitembea na dawa kwa mfuko yake?
Yes.
Nitajua aje? Mimi nitajua aje?
Dawa gani?
Amekuwa akitembea na dawa.
Na hiyo dawa ni gani? Na ni dawa ya nini?
So ujui
Dawa kwa karatasi nyeusi.
Maybe inaweza kuwa ni dawa ya Panadol.
nikuulize, siku yenye daktari alikuja si ulitestify? Si ni wewe ulikuwa unabweka kama mbwa wewe?
Ile ilikuwa ni tembe, ilikuwa ni tembe.
Dawa ya Panadol.
Iko wapi shahidi? Ile ilikuwa ni tembe, ile yenye mtu anaweza tembea nayo.
Sahii afya yako iko bora kama mwanaume.
Ha? Saizi mambo itaenda tu hivi, ilikuwa sasa.
Eh.
Tunajua penye shida ilikuwa.
Hata bibi yake.
Shida mi najua shida ni gani.
Kai, unajua vizuri bibi yake yule bibi wake wa pili.
Unajua huyu jamaa ako na shida fulani.
Na nikuulize anko. Anko nikuulize, unajua kweli hata huyu rafiki yako anakuwa na mabibi wangapi huyu?
Hiyo ni maneno yake yeye mwenyewe.
Na unajua vizuri.
Mimi nilikuwa na nyinyi na niliwalea
Mwanaume anaweza kuwa na bibi watano.
Na unajuaje huyu jamaa, huyu rafiki yako, yeye ni amekuwa yani akitutesa na bibi yake mdogo.
vizuri, na sasa wewe. Kwa hivyo wewe ulikuwa unateswa na kila mtu, mara mimi, mara huyu.
Unaona astuki like hata
Imagine.
Siwezi shtuka.
hawezi hata kasirikia huyu, juu ni rafiki yake.
Yaani ulikuwa unateswa.
Wanajuana, wanafanya hizi mambo pamoja.
Hiyo hatuna evidence ya kusema hivyo Caleb.
Mimi siishi kwa huyu. Mimi
Ai, wewe utakula tabu.
Ni kila kitu inaonekana
Kama unateswa, ukienda huku utateswa.
Naelewa ni machungu
wazi.
Ukirudi huku
lakini
Kila kitu inaonekana wazi.
utateswa. Ai.
Anamtetea.
sasa nani huyu akutesa?
Huyo kijana atakula, utakuja kukula
Badala nitetee mimi kama mtoto wa ndugu yake,
Niko na swali,
tabu.
anatetea rafiki yake.
niko na swali kwa huyu kijana.
Utakuja kukula tabu.
Nani huyu akutesi? Bibi yako umesema nakutesa, amechoma title deed. Huku ulikuwa unateswa, huku nilikuwa nakutesa. Sasa nani? Ni dunia inakutesa ama ni nani ana
Hata sister yake alisema anamtesa. Wewe
sister yake alisema hivyo.
hata sister yake anamtesa.
mahali popote yeye ana complain tu kila mahali.
Yeye anateswa kila mahali.
Ulisema hivyo Caleb.
Sasa hiyo ni maisha gani anataka?
Dada yako anakutesa.
Maybe mbinguni.
Nilisema, niliambia nani? Kayo ni mambo
Ndio nashangaa.
Si umesema sasa hayo ni maneno zako.
dadangu tumepitia nao mambo mengi.
Yes.
Sasa badala ya kama alikuwa anakuja hapa kunisaidia huyu anko yangu, angekuwa ananitetea mimi kama mtoto wa nduguye, si ndio? Lakini ako hapa anatetea huyu mchawi huyu.
Lakini hapo ni ukweli kidogo.
Nani sasa nani mchawi?
Ukitaka
Usiegemee pande moja mjomba.
Uheshimu wazee.
Huyu ni anaitwa aje? Ni kama tu mtoto wako, acha tuseme hivyo. Ehe.
Na lazima lainishwe.
Ukitaka kusaidia mtu, ukitaka
Unafaa ukuwe neutral.
Lazima ilainishwe.
mimi
In as much as unasema kwako inaonekana hana adabu,
sio
bado umchukulie kama mtoto wako.
kwangu peke yake tu.
Yes.
Unajua mtu akitaka usaidizi lazima pia unyenyekee, muongee kwa ile sauti ambayo inafaa, sio ati ananipandisha juu na huyu ni kijana ambayo mimi nimefundisha babake wakati aliaga.
Eh. Ehe.
Lazima mimi nikuja hapa niambie ilikuwa hivi na hivi, ndio tuanze maneno pole pole.
Yes.
Lakini kama yeye anasema mara nilimtesa akatoroka kaenda huko amechukua title deed sijui nini, ameoa mimi sijui.
Can you imagine?
Ehe.
Nasikiza, unaona hiyo makesi yote mimi ndiye nakuja kwangu.
Inakuja kwako, yes.
Yeye ajui, anaongea tu.
Au kwa au,
Unasikia tena siku nilikuwa nimekufa.
hata kama hata simu ukipigia anko simu, ukimpigia simu anaangalia simu, ana assume.
Yes.
Sasa atashikaje
Kweli.
Huyo ni mtu mwenye unaweza mtafuta.
simu na obvious wewe ukipiga simu ni unataka tu 50 bob.
Kijana huyu, unajua mimi niko na biashara mingi na huwa na deal, sikai kwa nyumba, mimi ni mtu anatembea tembea.
Hai.
Huyu anapiga ako na namba sijui kama ngapi.
Yes.
Mimi kwa sherehe yangu namba yenye sina, ukinipea namba mara moja mara mbili na unatumia namba zote different, siwezi jua. Ama kama ni conman.
Haushiki simu, haushiki namba yenye hujui.
Kuna wakati alinipigia simu alikuwa anataka pesa fulani, Akaenda akaongea tena na kijana fulani, kumbe walikuwa wanataka kunikona. Huyu kijana sio kijana mzuri.
Sasa ona.
Yaani kwani kuna maneno ngapi?
Ona. Ona sasa masimu zenye anapiga.
Ulikuwa unataka kukona mjomba?
Hiyo ni uongo. Hakuna siku nimaipigia ati nataka kumkona. Mi hata huwa simpigia ati nilimwachia pesa zake juu ako na kiburi. Na najua sasa yeye ako na. Sijaimpigia ati nikimwomba pesa.
Alitumia namba ya best yake.
Eh.
Mi nilimtafuta wakati tulikuwa tunataka usaidizi. Na sasa kama anaangalia simu yangu, anasikia tu sauti yangu hivi anakata.
Huyu kijana hata babake.
Ndio maana najaribu kupiga na namba tofauti tofauti.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Akisikia tu sauti yangu hivi anakata. Hata dadangu mwenyewe ashikiangi simu yake.
Haushiki simu ya
Hata babake hakukuwa anaendana na wewe juu ukorofi wako.
Ai,
Wakati baba yake alikuwa mgonjwa, alikuwa anataka kubadilisha hata will. Baba yake hata hakuwa anamtaka karibu. Ndio maana mimi nikapewa.
Hata hiyo title deed ukienda tufanye venye inafanywa, asipatiwe.
Sio nyinyi ndio mlibadilisha, ni nyinyi mlibadilisha will. Babangu hakuwa anajiweza wakati babangu alikuwa mgonjwa, hakuwa anajiweza.
asipatiwe tena.
Wao ndio walijiandikia.
Hawa ni kijana na msichana, watoto wawili.
Na ni kama ni huyu juu huyu pia anasema amekuwa rafiki ya babangu tangu sijui lini.
Sasa tuliandikia na nini aje?
Huyu tunafanya na yeye biashara.
Mnafanya naye biashara.
Huyu tunafanya na yeye biashara.
Ai, hapo sasa si kuna
Biashara za uchawi.
Sasa unaona kijana mdogo, yeye ameanza ako 20 na anajua uchawi.
maneno.
Mimi sita uchawi sijui.
Achazunguka kwa waganga mpaka anajua wenye wanamroga, anajua wenye wamemnyang'anya shamba kwa miaka yake.
Lakini acha nikwambie kitu ya ukweli hapa. Huyu ndugu alipatikana ako na dawa kwa mfuko
Sikuona. Yeye atupee hiyo tembe tuone.
ya kimazinga umbwe.
Si dawa mtu unaweza
Ni kama
Hiyo ni
maybe kama ni ile ya kunini ya kuweka kwa mapua utajua aje?
anafanya uchawi.
huyu kijana najua anakuanga na maneno yake na ni kijana hata akipata ukiwa na nyasi kwa mkono anasema hiyo ni mazinga umu. Sasa siwezi amini.
Achana na kijana, mimi nilishuhudia.
Ulishuhudia na mbona hukusema hiyo siku?
Nilionyeshwa video na Caleb,
Mbona hukusema hiyo siku tuone? Ndio tujue ni nini hiyo.
nitakuonyesha.
Lini?
Hata saa hii tunaweza kuonyesha.
Umechukua maneno ya kijana umeweka kwa akili.
Ah, sijachukua maneno, mi ni evidence ndo na deal nayo.
Na mnatengeneza vitu ma AI hapo hivi una nini watu hapo hivi ati
Shi,
Hiyo mimi siwezi amini.
walikuwa na dawa.
Huyu ni rafiki yangu tumetoka naye mbali.
afanyangi uchawi.
Afanye. Siwezi sema kama anafanya ama afanye, lakini ako na maneno yake, lakini hiyo siwezi, hiyo ni siwezi
Hauwezi ingililia.
Kama huyu rafiki yako ndiye alikuwa alisema vizuri babangu alikuwa mganga.
ingililia.
Si ulisema babangu alikuwa mganga?
Ni kweli.
Wewe ulikuwa unajua mzee.
Mulikutana lini mkiongea hiyo maneno? Juu mimi siwezi jua kama unajua
Video ziko hapa.
Ha?
Video ziko hapa.
Wewe ulikuwa unajua mzee.
Yenye tunaweza kuonyesha akisema hizo maneno.
Alikuwa babangu. Nilikuwa namjua juu ndio alikuwa babangu. Si ulisema babangu alikuwa mganga?
na mko mnaelewana na yeye. Hata ni uendapo huyu ndiye alijua maana kifo cha babake. Juu babake hata wakati alikuwa mgonjwa hakupenda kumuona.
Unataka kumaanisha nini? Yeye ndo alifanya babake akafariki.
Huyu kijana sasa ameanza na mimi.
Alikuwa anataka sasa kubadilisha will ya mzee kama bado mzee ako.
Mzee ako hospitali amelala. Mimi ndio nilisaidia hiyo maneno. Na bado nimechukua hiyo title nimempea, unaona sasa haiko.
He, sasa mimi sijui niamini nani
Vijana wa siku hizi hapana.
Kai,
ama nisiamini nani.
whatever these people are telling you. I wish Ruth angekuwa. I wish Ruth angekuwa sawa saa hizi.
Yes,
Angekuja yeye pia mwenyewe aseme usikie.
tuelewane. Yeah.
Na wako wawili wananiekelea mimi, sasa mimi ndio mbaya. Like uchawi ya huyu mzee sasa haionekani.
Sasa wewe umekuwa mtoto unaekelewa.
Huyu anatetea huyu na anasema yeye ni yanko yangu.
Naweza kuonyesha huyu jamaa akifanya uchawi. Akiwa na kitu ya uchawi, si akifanya.
Nilikuwa na hizo nyungu.
Sasa hiyo uchawi alikuwa anafanya ndio nini ifanyike? Juu mali yao vijana mimi niliwapea. Ni alikuwa anafanya ndio.
Anatembea na dawa kwa mfuko, sijui inakinga nini.
Sasa hiyo si mtu akiamua kujikinga, hiyo ni yake.
Hiyo ni maisha yake. Hiyo ni maisha yake.
Hiyo haina shida.
Pia wewe enda kwa kijana aende kwa hiyo mchawi ampe mali. Kama ni anadhani uchawi ndio itampea mali. Wewe enda uye kwa hiyo uchawi utafute mali.
Mimi sijazoea uchawi. Hizo uchawi zenu ndizo mnafanya, mimi sijazoea.
Na sasa mbona unashinda ukilia title deed, title deed, title deed? Na title deed umepewa umechoma.
Hiyo moto ilitoka wapi kama si uchawi? Unajua huyu kijana pia.
Sasa swali ndo hiyo.
Yeye anajua mimi siwezi jua.
Na unajua mke wa huyu jamaa?
Ukibeba hivi na una kibriti moto itatoka wapi?
Unajua mke wa rafiki yako?
Mke wake.
Eh.
Namjua.
Anajua mgani huyo, anajua huyo, anajua mke wangu ule wa kwanza, huyu wa pili hawajapatana.
Na si ni rafiki yako mnafanya naye biashara.
Si nimesikia mnafanya biashara.
Biashara tunafanya na huyu sio bibi yake.
Si tunafanya biashara, kwani tunafanya biashara paka ya nyumba.
Unaona, ndio maana akachukua, ajui kama amechukua bibi ya mtu.
Haujui familia yake.
Unaona yeye ananiambia anafanya biashara, anataka kututenganisha.
Hakuna
Sisi tunafanya biashara na huyu mzee, sio bibi yake.
biashara gani?
Biashara mingi, huyu analima avocado, mimi nalima waru. Na hiyo ndio biashara yetu.
Okay.
Sasa tuna exchange. Huyu hana biashara, nimemwachia mali ameuza.
Mali gani uliniachia nikauza? Mali gani?
Hiyo time yote tukiteseka uliniachia mali gani?
Leta title deed.
Kama mali ya babangu mlinyakua yote wewe na huyu rafiki yako.
Kwa nini haungezima hiyo moto? Kijana nyamaza. Kwa nini haungezima hiyo moto wakati moto ilianza? Si ungeweka chini na uzima?
Akaangalia tu venye inaungua mpaka ikaungua ikaisha.
Kumaanisha walikuwa waniachia hiyo title deed, walikuwa wananiachia hiyo shamba moja, lakini walikuwa na plan yao.
Wewe ungezidi kuishikilia uizime.
Ha?
Angeweka chini na zime. Kwa nini haingezima?
Kitu iwake tu kigafla ungezidi kuishika.
Kigafula gani? Si unatupa chini. Yeye alikuwa ameshika tu hivi kumaanisha yeye ndio mchawi.
Alitupa chini juu ya jiwe.
Alitoa moto wapi kwanza kuwasha title deed? In the first place hiyo moto alitoa wapi?
Kayo, anko yangu bado haijanijibu na hata sifai kumuita anko.
Na hata sitakujibu.
Nafaa nikuite Charles na jina yako.
Sitakujibu.
Nafaa nikuite Charles.
Sitakujibu.
Juu sasa we si hata anko yangu sahi.
Sitakujibu kwa sababu unachukua maneno yako huko, sijui kama umewahi kuwa street boy, juu maneno yako sijawahi elewa.
Street boy tena.
Ah, sijawahi elewa maneno ya huyu kijana. Naona nataka wale wewe akuwe kama watoto wangu. Of which hawezi manage.
Wewe ambapo wewe hutaki afaulu kimaisha.
Sio ati sitaki, ni ukorofi yake. Sasa kule hiyo ukorofi yake dunia itamfunza na imeanza kumfunza. Hiyo ndio maneno iko. Awache kunitenganisha na watu ambao nilijuana naye. Mi baba yake alikuwa amenitrust na mimi nilifanya venye ningefanya.
Na nyinyi unaona kuna jinsi mtaweza wahi elewana.
Mimi siwezi elewana na mtoto. Kama hakuelewana na babake, mimi nitaelewana na yeye aje?
Caleb, how was your relationship with your father? Mlikuwa mnaelewana?
Babangu ni yule mtu wenye hakuwa anashinda like around kila mara. Alikuwa anapenda kufanya hiyo biashara zake, alikuwa anatembea tembea.
Yes. Yes.
Hatukuwa na time sana ya like kukaa na yeye.
Ya kukaa na yeye. Ehe.
Lakini wakati alikuwa na haga, kuna tu jambo moja aliniambia na singependa hata niseme.
Yes. Ehe.
Ndio maana nakwambia usiwahi trust mtu.
Yeah. Yeah.
Kwanza huyu anko yangu, hata kwanza huyu Charles, acha nimuite na jina yake.
Ehe.
Juu naona ni kama heshima sasa imeisha. Mi pia sasa nimekuwa mtu mkubwa.
Heshima yote ikiisha.
Kitambo nilikuwa mdogo, nilikuwa namheshimu hata wakati alikuwa anatunyang'anya wakiwa na huyu. Juu ni kama hizo vitu wamefanya na huyu.
Ehe.
Na bado swali langu ni mbona akuje saizi?
Yes.
Ni kama walicommunicate na huyu mchawi mwenzake,
We,
Ambapo hauja
walicommunicate, ndio maana sasa wamekuwa
hiyo
communicate na yeye.
kitu huyu amenifrustrate hajatosheki,
kitambo mimi
Na hiyo ndo swali sasa, hiyo ndo
sasa akaleta huyu.
Kai,
hiyo kitambo alikuwa
swali.
umesikia?
ananyang'anywa nini na alikuwa anasoma na lipiwa school fees analishwa.
Mali ya babangu si ni yangu.
Ulikuwa unanyang'anywa nini?
Kai, umesikia
Mali ya babangu si ni yangu.
Na si ndio
amesema
Yeah.
tulikupea title deed?
Hapana, mali ya babangu si ni yangu.
Ndio tukatoa yote tukakupea.
Na hizo zingine
nani amekunyima mali ya baba yako?
Na ulijua aje hiyo information?
Umesikia akisema mzee alikuwa anataka kumwambia,
Kwa
Ndio maana ukakuja, ulijulia
alimwambia kitu
mimi wakati mzee alikuwa anazikwa,
wapi? Ama kuna mtu achana na ya mzee kuzikwa. Hii ya leo venye umefika hapa, nani alizungumza na wewe akakwambia kuna hii hii na hii inaendelea?
mi nilisikia tu na hata akanipigia na namba yenye
hakuna kitu kama kusikia. Mwenye alikupigia ni huyu, najua yeye ndiye alikueleza kila kitu.
nilipigiwa simu ndio nikaona sasa wacha nikuje, inabidi niingilie juu huyu mtoto ataweza kuwa hata chokora. Juu hata akipewa mali hawezi tunza mali.
Hiyo unamaanisha umekuja kumsaidia.
Hata nimekuja kumsaidia lakini sitamsaidia kulingana venye anaongea.
asaidiki.
Mtu akitaka kusaidika lazima anyenyekee, aseme ilikuwa hivi na hivi na pole. Hata ule nini, kuna kijana best yangu alisaidika tu wakati alikuja kunyenyekea. Alikuwa amepotea huko Nairobi na ni type kama hii.
Alikuwa kama prodigal son.
Alikuwa kama prodigal sana.
Yes.
Na wakati alirudi alinyenyekea na alipata usaidizi.
Ehe.
Lakini huyu hana hiyo. Yeye amekuja tu juu ni kama anaona akinyenyekea atasaidika.
Ambapo akinyenyekea anasaidika.
Lakini asiponyenyekea atarudi tu, itakuwa hivyo hivyo hivyo.
Kayo, wao unaongoja ukuwe mnyonge ndio wakunyanyasa zaidi.
Anatembea.
Saa hizi.